Habari ya saizi waandishi wa habari. Kiujumla tunapenda kusema kwamba tupo tayari kwa mchezo na tunategemea kuwa na dakika 90 ngumu kwenye mechi yetu ya siku ya kesho, kwa maana ya kwamba tunakwenda kucheza na timu bora kwenye ukanda huu wa Afrika kwa sasa. Ni timu ambayo ni unbeaten kwenye mechi 41. Kwa hiyo si timu ambayo tunaweza tukaichukulia kirahisi rahisi au kwa aina yoyote ile, kwamba ni timu ambayo haijafungwa, kila mtu ni shahidi. Ni timu ambayo ni mabingwa watetezi, ni timu ambayo ina wachezaji wenye quality za juu sana ukitofautisha na sisi. Kwa hiyo tunawaheshimu sana Yanga Africa kwa maana ya kwamba ni mabingwa watetezi, ila sisi Ruvu Shooting tumejiandaa kucheza nao kwa mazingira yoyote ambayo watakuwa wamekuja nayo. Sisi timu za daraja la kati ni timu ambayo siku zote tunayo ile furaha ya kuweza kucheza na kupata matokeo kwenye timu kubwa. Sisi ndio furaha zetu timu za daraja la kati. Kucheza na kuharibu malengo ya timu kubwa ndio furaha yetu. Lakini sisi kama Ruvu Shooting ni timu ambayo ni wazoefu kwenye ligi hii, ni timu ambayo tushacheza na Yanga mechi nyingi, lakini hii sasa ni mechi nyingine ambayo ni ya tofauti. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa maandalizi tuliyoyafanya na wachezaji wako tayari kwa mchezo wa kesho. Tumetoa maelekezo ya kutosha, tushafanya preparation nzuri sana kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo tunaamini mechi ambayo itakuwa si nyepesi, lakini pia haitakuwa rahisi sana kwa Yanga. Ni mechi ambayo sisi kama Ruvu Shooting tunaihitaji ili kuweza kupata pointi ambazo zitatuweka juu zaidi ili tucheze ligi bila pressure yoyote. Kwa hiyo tunatambua ubora wao, lakini pia tunatambua pia ni timu ambayo inayo udhaifu. Kwa hiyo kwenye upande wa madhaifu yao sisi tumefanya kazi ya kutosha ili kuweza kuona namna gani tunaingia na kupata matokeo kwenye mechi ya kesho. Baada kukosekana, tunaendelea kumkosa mchezaji Abdulrahman Musa ambaye yeye ameenda kwenye kozi za kijeshi. Kwa hiyo huyu atakosekana, ila wachezaji wengine wote ambao walikuwepo kwenye mchezo wetu uliopita na Coast wataendelea kupatikana. Cha kuahidi mashabiki wa Ruvu Shooting ni kwamba wajitokeze kwa wingi. Ni mechi ambayo sisi tuko nyumbani, japokuwa tuna uwanja ambao ni wa Mkapa ambao tunachezea mechi, lakini inasomeka tuko nyumbani. Kwa hiyo tunawakaribisha kama ilivyojitokeza kwenye mechi iliyopita na Coast, waje watupe support. Ni mechi ambayo sisi tutaenda kuwapa furaha ambayo wao kama wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wanaitarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo waje kwa wingi watupe support. Kweli Yanga wana safu bora, wana wachezaji wengi sana wenye quality ya juu. Tumecheza nao Yanga kwenye mechi za msimu uliopita, mechi mbili. Ya kwanza walitufunga 3-1 hapo kwenye uwanja wa Mkapa. Ya pili tulitoka draw ya bila kufungana kule Kigoma. Kwa hiyo pamoja na ubora wao wote na quality ya wachezaji wao wa mbele, sisi kama Ruvu Shooting tunajua namna gani ya kwenda kucheza nao, na makosa ambayo tuliyafanya kwenye mechi ya Coastal Union ni mengi ambayo tulikuwa walikosa tu ile nafasi ya kuweza kutumia, lakini tulifanya makosa ambayo yalikuwa sio mazuri kwenye kama unakutana na timu kama ya Yanga. Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha kwenye eneo la nyuma. Kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi na anajua namna gani ya kuweza kukabili striker wa Yanga. Kwa hiyo sisi sidhani kama makosa ya mechi iliyopita yatajirudia kwenye mechi ya kesho.